Isaya 46 mstari wa 10. Niutangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mapenzi yangu yote. Ni mwisho ndio unaotangazwa pale mwanzoni. Ni mwisho ndio unaotangazwa Januari. Tayari una picha ya namna ambavyo utakuwa Disemba. Kwa nini? Kwa sababu tayari una mipango ambayo umepanga kufanya mwaka huu hapa. Na wengine tulishaandika toka mwaka jana kwamba mwaka huu hapa ninataka kufanya 1, 2, 3. Kile ambacho umekiandika tayari una picha nacho. Ikifika Disemba ninataka niwe 1, 2, 3. Tayari una picha hiyo hapo. Ni mwisho ndio umetangazwa, lakini haujatangaziwa njia. Haujatangaziwa njia. Sasa ili kufikia ile picha ambayo tayari uko nayo Disemba, hapo katikati kuna process. Hapo katikati kuna njia ambazo ni lazima uzipitie ili kufikia kule. Yusufu alitangaziwa mwisho, lakini hakutangaziwa kwa habari ya njia ambazo atapitia ili kufikia ule mwisho, ile hatima ambayo Mungu ameweka mbele yake. Kile ambacho umekiandika unaweza ukasema umekiandika kwa sababu unatamani kukiandika. Anayeweka wazo ndani ya mtu ni Mungu. Mungu ameweka mawazo ndani yako kwa namna tofauti tofauti. Wakati mwingine inawezekana ulisikia neno mahali ukatamani kufanya hicho kitu, ukapata mpaka msukumo wa kukiandika. Sio wewe, ni Mungu ndo anaweka wazo ndani ya mtu, kwa sababu kila mmoja amemkusudia namna ambavyo anataka awe. Kwa hiyo sasa hapo katikati kuna process ili kukifikia kile ambacho unatakiwa kuwa. Ile picha ambayo unatakiwa, ambayo umeiona Disemba na unatamani kuwa kama vile ambavyo umeona unataka kuwa. Hapo katikati kuna process. Na katikati ya process hakuna urahisi. Ukiona unapitia una ndoto kubwa alafu unapata kaurahisi hapo katikati ili kuifikia ile ndoto, basi hata hicho kitu hakina mantiki, wala hata shetani akimshtui. Ila chochote kile kikubwa lazima tu kitapigwa mawe hapo katikati. Kitu ambacho nimetamani kukwambia, usiogope. Focus. Umekutana na jangwa, focus. Umekutana sijui na kukataliwa, focus. Kile ambacho umeandika unataka kukifanya, umekutana na vita, focus. Yule ambaye unamuona Disemba ndio wewe ambapo unatakiwa kuwa. Yule ambaye unamuona Disemba sio kwa bahati mbaya, ndivyo ambavyo unatakiwa kuwa. Focus. Focus. Jangwa lisikukatishe tamaa, kukataliwa kusikukatishe tamaa, ikiwezekana umekaa gerezani isikukatishe tamaa. Focus kwenye ile ndoto ambayo unaiona, ikifika Disemba nataka niwe 1, 2, 3. Focus. Visikukatishe tamaa, ni process tu za kufikia yule ambaye unatakiwa kuwa. Shalom, Mungu akubariki sana.